Hii ni Habari Kwanza.
Baada ya tuhuma nzito ambazo klabu ya Yanga amehusishwa nazo kwenye mchezo wa marudiano kati ya Young Africans dhidi ya Rivers United uliopigwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo mashabiki wa Yanga walifanya baadhi ya vurugu kama kuwasha baruti zilizoleta taharuki kwenye uwanja huo wa Taifa, huku CAF wakisisitiza kuwa kwa sasa klabu ya Yanga imepigwa faini nzito, ambapo faini hiyo inaonyesha wazi kuwa Yanga kwa sasa watawajibika kulipa kiasi cha pesa ambacho CAF wamekitaka Yanga walipe. Klabu ya Yanga imepigwa faini ya USD dola 3,500 kwa kosa la mashabiki wa klabu hiyo kuwasha fataki wakati wa mchezo wa robo fainali dhidi ya Rivers United, pia kwa kosa la kutolinda usalama wa timu pinzani, ambapo Rivers United waliibiwa pesa na kupuliziwa dawa yenye harufu mbaya kwenye basi lao. Kuwasha baruti, Yanga wamepigwa faini ya dola 10,000 huku Rivers kuibiwa wamepigwa faini ya dola 20,000. Ni mwendelezo wa matukio tata ambayo CAF wameendelea kuwapiga faini timu nyingi za Kiafrika. Sasa rasmi ni kikosi cha Young Africans ambacho kimepigwa faini, na mpaka sasa in case kwamba wamepewa siku tatu ya kuappeal kwamba hawakufanyika ama hawakufanya makosa haya. Young Africans ambayo inaenda kushuka dimbani siku ya Jumatano dhidi ya Marumo Gallants team kutoka South Africa, watacheza na timu hiyo ambayo imekuwa ikifanya vizuri mpaka kufika kwenye hatua ya nusu fainali. Hizi ni updates Habari Kwanza, usahau kusubscribe na kutana na alama ya notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza.